Tukisonga mbele ni kwamba mzozo wa uongozi katika kanisa la Methodist unaendelea kupamba moto huku baadhi ya sinodi zikijitenga na madai ya kupinga uteuzi wa kasisi Isaya Deye kama mshikilizi usukani wa kanisa hilo humo nchini. Sinodi ya Mombasa tayari wamesema kamwe hawatamtambua wala kufuata amri zake, huku kasisi Deye akitangaza kuwa hang'atuki kitini hicho na kutoa amri ya kuvunjilia mbali uongozi wote wa sinodi hiyo ya Mombasa. Fatma Bugu ana uketo wa taarifa hiyo.
Ujio wake katika kanisa hili kongwe mjini Mazeras, kaunti ya Kwale, Askofu Isaya Deye alipokelewa kwa shangwe na waumini. Hapa alisema kuwa kamwe hang'atuki uongozini kulingana na katiba yao, kwani aliteuliwa kwa mujibu wa sheria.
Now the presiding bishop has taken over per the powers given to him.
The whole conference walimpigia kura. Kwa hiyo kama mtu anasema hamtambui, yeye binafsi ni kama amejitoa katika kanisa.
Askofu Deye anakumbwa na kivumbi kikali cha upingamizi kutoka kwa baadhi ya sinodi la kanisa hilo la Methodisti, huku sinodi ya Mombasa ikijitenga na uongozi wake, wakisema kamwe hawatomkubali wala kumtambua. Katika taarifa yao, sinodi ya Mombasa imetangaza kukata uhusiano na uongozi wa askofu na kwamba hawatapeleka fedha zozote kwenye kongamano hilo wala kushiriki shughuli zozote.
Saketi yetu nayo imejitenga na synod. Kwa hiyo sisi wameandika barua kuwa nao wanajitenga, wanataka kuwa na conference.
Hii leo Askofu Isaya Deye hata hivyo ametoa maagizo ya kuvunjwa kwa uongozi wa sinodi ya Mombasa, akiwateua washikilizi wa ofisi hizo.
One, I have suspended all the leadership of the Mombasa Synod.
Askofu ametishia kwamba yeyote anayepinga uteuzi wake basi wakutane kotini, ila kwa sasa ataendeleza neno la Bwana akitumai kwamba ataupoza moto na kusimamisha uongozi bora wa kanisa hilo. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Asante sana Fatma Bugu, ametufahamisha huyu ni Askofu Isaya Deye wala sio kasisi. Tukisonga mbele, jamaa wawili wapenzi watazuiliwa kwa siku 21 zaidi ili kuruhusu polisi kutamatisha uchunguzi wa kisa cha mauaji ya mwanamke mmoja katika eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru. Bernard Ngugi na Esther Njoki wanachunguzwa kwa madai ya kumuua Tabitha Wamboi mnamo Disemba tarehe 25 na kutupa mwili wake uliokatakatwa na kuwekwa kwenye gunia kabla ya kutoroka. Kulingana na polisi, Njoki anadaiwa kuonekana na Wamboi wakifanya usafi katika kituo kimoja cha burudani kilichoko eneo la Mawanga wanapodaiwa kubugia pombe na baadaye kuondoka waliponaswa na picha za CCTV. Mwili wa Wamboi ulipatikana baadaye umetupwa katika nyumba ya Ngugi. Ngugi na Njoki walikamatwa tarehe 27 baada ya kutorokea kaunti ya Nyandarua. Aidha, polisi waliomba muda wa kutafuta sehemu za mwili zilizopotea za Njoki ikiwemo macho na matiti yaliyotolewa. Kesi hiyo itatajwa tarehe 16 Januari mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Emmanuel Soita.